Ni chumba cha upendo kinachojumuisha watu wote, wenye dhambi na watakatifu. Kila kilichothubutu uhai kitaingia ndani ya chumba hicho. Lakini bado kifo ni adui wa mwanadamu. Kifo hubadili mfumo wa maisha kutoka chanya kwenda hasi. Kifo hufuta ndoto zilizo katika ubongo wa mwanadamu. Kifo huleta huzuni. Pia kifo husababisha umaskini. Nisikilize kwa makini.
Njia ya hatima ni fupi, maana dunia duara. Hata kama dunia ingekuwa imenyooka kama mstari, bado njia ya hatima ingekuwa ni fupi. Dunia duara, dunia mfano yai, dunia ni kama sifuri. Ingawa naichukia namba hiyo, ila kila niendapo ninatembea juu yake. Ninatamani sana jina langu lisimame juu angani, na historia yangu niandike mlangoni, kila mwanadamu aisome. Ni ngumu kujua ni nani maisha yako yanaweza kuyabadili, lakini ni mwepesi kufahamu maisha duni ya mtaa ndiyo maisha yanayoumiza.
Nashindwa kuzuia hisia zangu. Tafadhali usinifukuze tena.
Baba, kwa sasa mwili wako hauna thamani tena, ila maombi yangu yataiombea roho yako, kwa kuwa roho haifi kama ufavyo mwili. Mama, ulikuwa ni mwanga mbele yangu, sasa ni mwanga uliozima. Umeliacha giza kwenye maisha yangu. Changamoto zimekuwa kubwa duniani tofauti na ulivyokuwa hai. Nimemisi vitu vingi mno. Mama, ingawa sina kitu mfukoni, ila kiu yangu ilikuwa ni kuliona tena kaburi lako. Mama, katika riziki yangu tambua kuna fungu lako. Hata ikiwa ndogo nitaweka kiasi cha pesa pembeni, kisha nitanunua ua zuri na nitakuja kwa mara nyingine na nitaliweka juu ya kaburi lako. Wazazi wangu duniani ni kama taa. Wazazi wangu duniani ni kama mwanga. Kwa nini mmezima ghafla? Tangu mwanga ulipozima ni wazi hakuna aliyewasha taa. Naitamani hata nuru ya mshumaa. Sina pesa, sina sapoti. Nimezaliwa kwenye familia maskini. Nahangaika kwa nguvu zangu mwenyewe. Kuna wakati nahisi kukata tamaa na umri umesogea sasa. Kwa kuwa nimejua hakuna kunishika mkono, nahangaika kuitimiza ndoto yangu.
Hivi wewe tulikwambia nini?
Hivi kwani usikii wewe? Unajitia kiburi sio?
Mimi labda furaha itakuja.
Ili nyota ing'ae, ni lazima giza litawale. Giza ni matatizo yote unayoyapitia. Wewe ni nyota mwanangu, usiogope giza. Acha giza litande ili uonekane. Acha giza litawale ili ung'ae.
Giza hili ni mpaka kubwa gani? Mbona giza ni kubwa na nyota haionekani?
Alafu kwenye maisha ya dunia hii usichague kazi mwanangu. Fanya kazi yoyote ambayo itakuingizia kipato cha halali, kiwe kidogo kiwe kikubwa, yote ni majaliwa Mwenyezi Mungu. Cha msingi, pambana kwa haki.
Neno lako bado linaishi kwenye fahamu zangu. Ni vibaya kuiangalia jana, japo jana na mchango mdogo wa kesho. Mara nyingi jana yetu na maumivu mengi. Kwa kuwa leo ni mpya, basi leo na mchango mdogo kuliko jana. Hapa najifunza kuitafuta kesho kwa kupigana leo. Ni siku moja tu ya kufanikiwa. Siku moja.